Bwana Lauzinho, Yanga African imetajwa katika vilabu ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora barani Afrika, pamoja na golikipa wa Yanga African Diarra, naye anagombania tuzo ya golikipa bora barani Afrika pamoja na timu ya taifa ya Tanzania kama timu bora ya taifa barani Afrika. Tuanzie hapa kwa Yanga.
Haya ni kweli wametoa kafu vigezo vyao na hiyo timu ya Yanga Africa ya Tanzania imekuwa nominees katika hiyo competition ya vilabu 10. Na ukiangalia kwa Yanga kwa msimu uliopita, tuseme msimu huu, msimu uliopita na msimu huu. Kwa msimu uliopita ndo alicheza yale mashindano ambayo ya CAF Confederation Cup, kwa Kiswahili tunaita shirikisho, wakafika hatua ya finali. Hiyo ni hatua kubwa, na kwa sababu walifika hatua ile iliwapelekea wao kubi nominees katika nini? Katika hizi klabu ambazo za 2023 waliofanya vizuri zaidi. Na ukiangalia ni kweli, pia ni pongezi watani Yanga Africa kwa kufika hatua ile, kwa sababu ni hatua kubwa. Na pia katika zile nominees yani sifarijike kwamba kuonekana kwamba Simba hawapo ndio sio klabu kubwa. Kwa kipindi kile 2023 kwa kufika ile finali ndio maana ikasababisha Yanga ichaguliwe katika hizo tuzo.
Unadhani Yanga wanastahili kuwepo katika nominees hiyo ya klabu bora ambazo zimeingia kwenye tuzo za CAF?
Nastahili kwa sababu si kwa msimu wa 2023 huu alipaswa aingie kwa sababu ni timu ambayo imefika finali, na ukiangalia ikiwa timu imefika finali ina advantage kubwa sana, priority kubwa sana inayo, kwa sababu ukiangalia hawa CAF mashindano yao mawili yanayokuwa nayo ni CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ikiwa CAF Confederation Cup umefika finali, bimaana kwamba wewe umejitahidi na kuchanga karata zako vizuri. Ndio maana nikasema niipongeze timu ya Yanga Africa na uongozi wake kwa kufika hatua hiyo ya kuchaguliwa na kufanya vizuri katika msimu uliopita. Nao wanagombania katika zile klabu 10 bora barani Afrika.
Wapo ambao wanakuambia kwamba hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club wanakuambia kwamba kuwepo kwenye tuzo hizo Yanga kama hawastahili. Wakiangalia vilabu ambavyo vimefanya vizuri kwa miaka mingi, wanakuambia timu kama Simba ndani ya misimu minne mitano ilikuwa inafanya vizuri sana ya kufika katika hatua ya robo finali michuano ya CAF, lakini pia ziko timu nyingi sana ambazo pia zimefanya vizuri kwelikweli. Yanga msimu mmoja anaingia hapo. Wapo ambao wanakuambia kwamba nafasi ya Yanga hapana, wapo bado ambao hawajakubali Zinho.
Hamna, unajua kuna sometimes sawa, ule ni utani tu watu wanaongea, lakini kidhahiri shahiri ni Yanga anapaswa kuingia, kwa sababu ukisema hivyo Yanga hapaswi, kuna wengine pia walikuwa hapaswi pale. Bosdagi alichukua 6 na Mamelodi Sundowns, lakini kigezo kipi kilichompeleka pale? Na ukiangalia katika hiyo robo finali waliotoka, kati ya timu ya Simba Sports Club alitolewa na bingwa mtetezi ambao ni Wydad Casablanca, na Wydad tena walitoka kwa aggregated ya 1-1. Ushanifahamu? Alafu wakaenda nini? Wakaenda penalty. Kwa wakatolewa kwa penalty. Lakini Bosdagi alichukua 6. Kwa hiyo ukiangalia pale pia Bosdagi yupo katika kugombania hiyo. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua vigezo gani wamechukua, lakini kwa Yanga kutokana na ye ni finalist pale lazima awe selected ili aweze kunini kugombania, ila tu kusema kwamba kwenda kuchukua ndio hiyo inakuwa ni kazi nyingine.
Kwa nini iwe kazi nyingine kuchukua Young Africans?
Ukiangalia vilabu vilivyokuwepo ni Giant tofauti na Yanga, na ukiangalia pia ni vilabu ambavyo viko top 4, top 8 wapo, ni vilabu vikubwa. Wewe ukiangalia Yanga yuko sijui ya 20. Na pia kigezo chengine, ukiangalia kwa kufanya vizuri Al Ahly ni bingwa mtetezi na ni bingwa ambaye anaenda kucheza na Man City anajiandaa. Ukiangalia Wydad ni mtu aliyecheza finali, club bingwa. Au wana nafasi kubwa. Na ukiangalia yeye Yanga amecheza shirikisho finali na USM Alger. Ni timu ambazo ukiangalia kwa ranki ziko nini? Ziko chini. Kwa hiyo yani mimi naipa advantage sana timu ya Al Ahly kwa kuchukua ile au Wydad Casablanca, kwa sababu ni timu ambazo ukiangalia Super Cup hii pia Wydad yupo finali. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa namna moja au nyingine ni timu ambazo zimejitutumua, na ukiangalia hata kwa upande wa wachezaji wao ni professional na wanagombania na wamefanya maajabu makubwa sana.
Kuwepo kwa Simba Sports Club, timu ambayo ilifanya vizuri katika hatua ya robo finali karibuni misimu minne au mitano, kutokuwepo hata mara moja kwenye tuzo hizo, lakini Yanga kuingia fainali kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho amepata nafasi hiyo. Unadhani ya kwamba kama ambavyo inaelezwa ya kwamba kwa kipindi hichi Yanga ni bora zaidi kuliko Simba kwa sababu wamefanikiwa kuingia fainali msimu uliomalizika kombe la shirikisho, lakini pia wamefanikiwa kuingia katika tuzo hizi kubwa za vilabu barani Afrika?
Kiubora always nakwambia Simba ni bora kwa sababu ukiangalia kwenye ile table ya CAF ni table kwamba kwenye viwango Simba ni ya 7. Alafu ukiangalia pia kwa takwimu za back to back hizi Simba amecheza CAF Champions League mara nyingi sana, japo anaishia robo. Na pia kigezo kingine sijaona kwamba kigezo kwa nini Simba hajawekwa, lakini wao wenyewe wanajua. Lakini pia ukiangalia Simba ile kufika robo finali yake alicheza na Kigogo ambaye Kigogo yenyewe huyo alishindwa kumtoa Simba kwa magoli mingi au kwa idadi ya goli nyingi.
Kwa hiyo watakosema ya kwamba kushindwa kumtoa kigogo ndio imekuwa shida kwa Simba kuwa klabu bora, kuingia kwenye tuzo za klabu bora.
Kuna vigezo vingine ameangalia, lakini hiyo ni moja ya vigezo kwa sababu wewe unamfunga bingwa mtetezi, unatoka naye draw na anakuja kutoa kwa penalty. Ni hatua kubwa. Alafu ukiangalia licha hiyo tu hata hii African nini Super Cup amecheza na Kigogo naye ni bingwa mtetezi msimu huu uleisha. Al Ahly amemtoka naye 3-3.
Kwani Yanga hakukutana na vigogo mpaka kuingia kwenye tuzo?
Yaani katika hii miaka 10 sijaona Yanga kukutana na Kigogo.
Kumpiga TP Englebert Mazembe nyumbani na ugenini, Mazembe sio kigogo.
Ile ni TP Mazembe, sio TP Mazembe. Bro, unaijua TP Mazembe? Kuna Mputu, kuna Mbwana Samatta, kuna Thomas Ulimwengu, kuna watu wenye akili zao pale. Uwezo kwa Yanga angekutana na TP Mazembe ile angemfunga hizo goli anazomfunga. Lakini kwamba yule kakutana na TP Mazembe inayojikokota kina Mukoko Tonombe. Kweli TP Mazembe Mukoko Tonombe wa kucheza midfield ni TP Mazembe msishinde. Umeelewa? Hata hii TP Mazembe sasa hivi ile juzi ile cheza na Express de Tunis akipangiwa Yanga pia singetoboa. Kwa hiyo yeye Yanga kukutana na vigogo, Yanga kukutana na Mamelodi Sundowns, Yanga haja kukutana na Al Ahly hii katika ndani ya miaka 10.
Lakini unakubali kwa kipindi hichi kama Yanga ni bora kuliko Simba kwa sababu wao wamefanikiwa na wameingia kwenye tuzo hizi kubwa Afrika.
Yanga sio bora kuliko Simba.
Sasa kwa nini Simba ameshindwa?
Ila Yanga alikuwa na msimu mzuri kwenye sasa
Sasa kuwa na msimu mzuri si maana yake uko bora kwa kipindi hiki.
ngoja nikuelekeze. Unajua stage ngoja
Zinho bila kupepesa. Kuwa na msimu mzuri maana yake kwamba ulikuwa busy ulikuwa bora kwa kipindi hicho kuliko Simba.
Simba pia alikuwa na msimu bora kwa sababu we mtu,
Sasa mbona hawakuingia kwenye tuzo hizi kubwa?
ndio maana nikakwambiaje, nikupe mfano. Bosdagi kapigwa 6. Yaani hatua robo finali kapigwa 6 na ngoja
Kwa hiyo shida ni kwamba kukubali kwamba Yanga ni bora.
ngoja. Hebu ngoja nikwambie, Bosdagi na Simba yupi katika renki za CAF nani bora? Nakuuliza swali. Bosdagi na Simba katika renki za CAF nani bora? Asa Kimimosa na Simba katika viwango vya CAF nani bora? Yanga na Simba katika viwango vya CAF nani bora?
Sasa mbona
Marumo Gallants ni timu ambayo inashuka daraja. Tena imeshuka daraja, inacheza ligi la daraja la pili huko. Na kacheza sio ni nusu ya shirikisho ambao wanaosema maluza. Nikuulize swali moja. Hapa sikunachezwa bingwa wa nini wa nani wa hii bingwa wa dunia ni kwamba barani Afrika na kule bingwa wa bara la Ulaya. Nani anaenda kucheza?
Serikali
Kwa nini asingechaguliwa USM Alger kwenda kucheza? Na akacheza finali.
shirikisho?
Na akampiga na nani? Na Super Cup na Al Ahly. Maana yake nini? Maana yake kwamba lile shirikisho si kombe kubwa kushinda CAF Confederation nini CAF Champions League.
Lakini wewe ulifanya vizuri misimu mingi, mbona hukuingia?
Kuingia wapi? Hii nominees wameileta hii hapa sasa hivi.
Zinho.
Kuja kuleta sasa hivi, kuleta hapa vivyo klabu kuviweka. Mimi nimechaguliwa, mimi nimeenda nikashindana kule. Nimemtoa mtu ambaye kaenda kashindanishwa kuna kina Sadio Mane, kuna kina Mo Salah, amechukua kiatu cha dhahabu, goli bora. Pape Ousmane Sakho, mzee wa kunyunyiza. Hiyo utaisemaje? Kama kusema tu kwenda ku be nominees katika hii nini? Wao wanao waende waonyeshe sasa, waonyeshe golikipa wao achaguliwe. Na hiyo nini klabu yao ichaguliwe. So iende kuselektiwa, niyo ni kawaida.
Ndio maana nikamwambia Simba aliselektiwa na mtu akafanya maajabu na akaenda akaonyesha.
Okay. Screen protector Diarra naye yuko kwenye kuwania tuzo. Unakwambia
Kabla hujamaliza. Ukija mimi pia ukisema kwenye kuchaguliwa kwenye timu za nini? Super League hapa imekuja au African Football League. Umemwona Yanga kachaguliwa?
kwa unataka kusema kwamba kwa Zinho hapa unachotaka kusema ni kwamba sawa, unachotaka kusema ni kwamba kwenye Super League Simba haikuingia kwa ubora ambao waliuonyesha, bali imeingia kwa kuteuliwa kama watu ambao walikuwa wanasema.
Umemwona? Nijibu, umemwona Yanga kachaguliwa?
Yaani kama mtu ambaye aliingizwa kama mbunge wa viti maalum vile ambavyo anateuliwa. Nataka useme ambavyo Simba pia ni hivyo, kwa sababu hata kwenye tuzo hizi unasema ya kwamba wamependekezwa tu. Kwa hiyo nataka useme na nyie pia mlipendekezwa tu.
Ndio maana sema kwenye viti maalum naye Al Ahly alipendekezwa. Ndio nakuuliza ndugu mwandishi, Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis alipendekezwa? Kwa sababu ukisema kusema ubora huo, huyu Mamelodi tangu achukue ile nini ile kombe lile la CAF Champions League alichukua 2015. Hichi kipindi hichi ya struggle ishia nusu, umeona? Afika finali achukui. Hebu niambie. Alafu unasema kwamba Simba na struggle sijui nini kufanyaje. Huyu anaye struggle kipindi hichi kapata. Kila timu ina ambition, kuna muda atafika atachukua Simba. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia Al Ahly naye pia kachaguliwa viti maalumu kwenda kushiriki African Football League. Kwa nini asingechukua USM Alger akafika finali? Ule ni ubora. Ukiangalia ndio maana nikamwambia vilabu bora 8 barani Afrika. So Yanga kachaguliwa tu ni msimu bora. Si umeelewa? Kuna vitu viwili, klabu bora na msimu bora 2023. Lakini Simba kachukuliwa kwenye vilabu bora kwa ile takwimu yake, statistiki yake ya miaka ile mitano sita, kwamba Simba amefanya vizuri kufika robo finali Champions League. Hela yake kwanza unayopata ni tofauti na kufika finali hii Confederation Cup. Si umeelewa? Kwa hiyo pesa inayokula Simba ni kubwa, hata hii ya Super League ni pesa ni kubwa kushinda huyu Yanga aliingia finali.
Wanakuambia wewe yako wapi? Yako wapi sasa?
Wapi?
Mko wapi?
Tupo tunacheza klabu bingwa makundi. Tupo tunacheza makundi.
Sio African Football League.
Football League tumecheza. Huyo mkubwa mwenyewe alichukua ubingwa, mtetezi wa Al Ahly yuko wapi?
Bwana Onana Diarra. Vipi? Nafasi ya kuchukua golikipa bora
Usimalize usijui nini. Diarra hawezi, hana uwezo kwenda kuchukua bana goalkeeper bora.
kwa nini ashindwe?
Kuna Onana bana kacheza Onana Man U.
Onana yupi? Huyu wa Man U? Tunamuona wa Man U huyu? Zinho.
Kipindi uko Inter Milan.
Utakuwa uniambie
Zile haziangaliwi msimu hapa. Nikurekebishe, zile zinaangaliwa msimu uliopita. Hata Yanga hii na Yanga iliyopita msimu huu ni tofauti kikosi. Umeelewa? Ndio maana Mayele alivyowekwa, Mayele sasa hivi yuko wapi? Iko Pyramid. Kwa hiyo zile nominees zikienda kuchaguliwa, tuhesabu Mayele ana present Pyramid. Sana present kipindi kwa Yanga. Ndio maana nikakwambiaje, Onana yule wa Inter Milan akaingia finali na Man City. Ndio Onana yule anaenda kugombania pale. Na nani Al-Shanawi ni yule aliyechukua klabu bingwa.